Huyu alikuwa anasema, "Oh, Rigathi ni mkabila." Sasa jana juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongelesha Wakikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongeleshe Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga, si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Masai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyu Wanga ama Oburu. Nasikia sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amepima ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangepata wangetaka leri, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete, but there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema toa life, akaanza uongo. Oh, watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu, unajua lazima upange pange maneno, huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia? Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda, hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa, inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu, na anafikiria ati watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema, huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship, stop pitting communities against each other.